Maandamano kwa wale vijana bado yako, na sisi kama wazazi ambao tulizaa wale vijana tunasema ya kwamba waendelee kupigana, na wakati watachoka, bado kuna maandamano tu. Wakati watachoka, sisi wazazi ambao tulizaa hao watoto, wamama na wazee, yetu itakuwa mbaya kabisa. Kila mtu atakuwa anatoka na bibi yake na mattress na blanketi, tunaenda kulala State House. Kwa hiyo bado maandamano iko. Sisi sasa tutajitoka barabarani kwa sababu ya kulalamikia wale watoto ambao tunazaa sisi, ambao uchungu tulisikia tukizaa wale watoto. Tutakuja tena barabarani. Na hiyo sasa sisi itakuwa mbaya kabisa, kwa sababu sisi ni wazee na wamama, hatutaiba kitu ya mtu, lakini tutakuwa tunaenda moja kwa moja kuishi pale State House. Kila mtu na bibi yake, tunaishi huko, tunakaa huko, tunakula huko mpaka wakati atatoka atoke kwa kiti. Mimi kitu ambacho ningependa kuambia wapendwa, mnajua vizuri kabisa jinsi Kenya iko, na mnajua. Na mimi nasikianga watu hapo wengi wanasema ya kwamba mtu akija wanalaumu watu wa Mount Kenya, wanasema Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Mimi nataka kuwauliza swali. Mnalaumu watu wa Mount Kenya, yaani sasa hamtaki watu wa Mount Kenya, lakini mnapenda yule mtu ambao watu wa Mount Kenya waliwaletea. Sasa kati ya nyinyi na watu wa Mount Kenya ni kina nani wajinga?
Order, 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 order.
So inaonekana ya kwamba hata yule ambaye mnapenda saa hii, huyo ambaye mnapenda bado ile damu ya Mount Kenya iko ndani yake, kwa sababu wao ndio walileta yeye. So wakati mwingine ukikuja kuongea kitu hapa, unaongea ukiangalia, ukiongea ni nini ambacho unaambia watu kwa media hapa? Na tena nataka kuambia kwamba uko na jirani yako ako na bibi. Bibi anamsumbua kila siku. Ikifika usiku bibi analala, anakojoa kwa kitanda. Huyu jirani yako amechoka na bibi, amefukuza bibi. Sasa wewe jirani tena unamchukua unamweka kwa nyumba.
Si mnakojoa nyinyi wote.
Sasa kati ya wewe na ule nani mjinga? So kwa hivyo mimi kitu ambacho ningependa kuambia Wakenya, kitu ambacho nataka kuambia Wakenya, muangalie mbele. Unajua wakati Moi alikuwa kwa kiti, wakati Moi alikuwa kwa kiti, kuna wengi wenu labda pengine hamkuwa mmezaliwa. Wakati Moi alikuwa kwa kiti alitetea Wanandi sana. Wanandi aliwapea mashamba. Unaona Mnandi mmoja ako hapa lakini shamba yake inaenda mpaka Kayole huko. Na hao watu ni watu wenye wako na ukabila sana, wanapenda ukabila zaidi. Ukijaribu enda tu kununua shamba pale hautapewa. Hata sisi ni majirani wetu kule Kapsabet, tukikuuzia wanatoroka, wanaenda kwa Wanandi wengine huko. The same sasa tena Ruto amekuja na target ya kujenga nyumba. Hizi nyumba ambazo anajenga atakuwa anagawa nusu, anagawia nyinyi. Nusu nyingine inaenda kwa Wanandi. Wanandi anatoa huko, wanakuja wanaishi hapo. Mtajua aje? So nyinyi kama Wakenya, hasa watu wa Nyanza, wakati tuliwapea chance mara tano na mkaachilia, inafaa kwanza mkuje mtuombe msamaha kabila zingine zote, kwa sababu sisi tulikuwa tuko nyuma yenu na nyinyi mkaachilia. Wakati Uhuru alikuwa alisema ya kwamba hii Kenya sio kabila moja ama kabila mbili, kuna kabila zingine ziongoze. Kwa hiyo wakati ule mlikuwa wapi? So saa hii mimi nataka kusema ya kwamba president yote ambaye atasimama, huyo ndio sisi tunang'ang'ana na yeye. Na watu wa Mount Kenya mnyamaze, kwa sababu ile machungwa, ule mtu ambaye mnasupport sio nyinyi ndio mlileta. Nyinyi mnyamaze kimya. Haifai hata muongee hata kidogo. Haifai mkuja mwanakiji kwa unasema kuni bila break. Ulileta yeye. Sisi tunataka huyu mtu tuone kwamba ametoka kwa kiti. Asante sana, mbarikiwe. Sitaki maneno mengi.